Kuondoka kwa Faisal, kusema ukweli, mimi mwenyewe kama mshabiki nimeumia, kwa sababu kwa hilo kocha wetu Nabi amejisahau kumwachia Faisal, amejisahau kabisa, kwa sababu Faisal ni mtu muhimu kwenye timu, umuhimu wake upo kwa sababu Faisal anajituma sana akiingia uwanjani na ni mtu yani anayejali muda wake uwanjani na kucheza, anacheza amezamiria. Kocha wetu Nabi amejisahau hivyo na amesababisha Yanga itarudi nyuma, kwa sababu ameanza kuwatoa wachezaji kama wakina Fei Toto, ameharibu sana. Bora tu angejitahidi kumwachia Fei Toto, kuachia wachezaji wengine sio Fei Toto, angemwacha tu akamuongeza hata mshahara anaenda kupewa Azam. Kwa kitu ambacho sitokisahau, kwa sababu Faisal kama Faisal, yani cha kwanza ambacho sitokisahau Faisal, kwa mfano kama timu zimekuwa ngumu, Faisal anaamua na anapiga, akituma suti lazima lifike. Kama vile tuliangalia ule mchezo wa Azam alituokoa Fei Toto, tukiangalia mchezo wa KMC alituokoa Fei Toto, tukiangalia mchezo wa Tanzania Prison alituokoa Fei Toto. Kwa hiyo michezo ambayo ametuokoa Fei Toto ni mingi. Angeondoka mchezaji kama tuseme kwa mfano kama Zawadi Mauya angeondoka, tuseme kama mchezaji kama nani huyu nani nimemsahau kidogo, nani huyu Shabani Juma angeondoka kuliko Fei Toto.
Kama nilivyosimama kwenye tawi letu, na sisi ndio waanzilishi wa Yanga hapa kutengeneza tawi hili, lakini kuondoka na Fei Toto of course tumeumia kiasi fulani, lakini kwa sababu sisi bado tuna uwezo, tunaleta wachezaji wengine na tumemwacha udogo aende akatafute riziki, najua atarudi tu kwenye riziki nyingine ambayo ni ya Yanga.
Kwa Fei Toto nampenda, ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sana, ni mtu ambaye alikuwa anafanya kitu anachokipenda. Nakumbuka kuna kipindi watu walimpa kama kejeli fulani. Mimi ni mshabiki wake YouTube, akaimba neno moja hivi kama maneno mkuki, basi yeye amtoboe. Lakini aka mashallah, mtoto watu anaenjoy, anaishi maisha yake, basi na akatafuta hela apate maisha, apige boli, maisha yaendelee.